Si wale unasikia ni matusi na chuki. Wakija hapa sasa, kwanza yule mkabila angekuja hapa aongee Kikuyu kutoka asubuhi mpaka jioni. Mimi sio ati sijui Kikuyu, mimi ni Mkikuyu. Ama sina sura inakaa ya Mkikuyu? Eh? Mimi ni Mkikuyu halisi. Lakini natambua hata nikiwa Mkikuyu, Mungu alituumba tukiwa kabila nyingi, atakuweka pamoja Kenya, tuishi pamoja kama ndugu na dada. Wakabila watakuja wakienda Ukambani waseme "Hi cousin." Sababu wanataka kutenganisha Wakamba na Wamasai. Halafu wakija kwa Wamasai waseme, "Oh, unajua mimi hata ukiangalia mapu yangu mimi ni shemeji yenyu. Na wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea." Si unaonanga huyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one term, one term, kwenda ambia bibi yako. Aende asiende? Si aende akaambia one term bibi yake? Hata kwake atakaa one term, sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one term, bibi ako na mwanaume mwingine bishop. Najua mabishop wako hapa Pulei. Si bishop wewe Pulei, unajua iko mabishop wengine wakora? Si wako wengine? Ati unajiita hapa pastor, pastor wa nani? Tunakujua kwa sura na tunajua vitendo ya usiku na ya mchana.